Hii ni Dakika Moja na Citizen na mimi ni Franklin Wambugu. Baadhi ya wenyeji wa Kisauni katika kaunti ya Mombasa wamekashifu vikali ujenzi wa ukumbi wa kijamii katika kipande kimoja cha ardhi katika sehemu hiyo. Wenyeji wanamlaumu mstawishaji mmoja wanadai anataka kusababisha machafuko katika eneo hilo kwa kisingizio cha ujenzi huo. Na wakazi wa kijiji cha Nyamadhi eneo la Naivasha sasa wanaishi kwa hofu baada ya chui kuvamia eneo hilo na kuua kondoo na mbuzi 30. Kulingana na mmiliki wa mifugo hao, chui alivamia kijiji hicho usiku wa manane na kuua mifugo wake. Wenyeji waliojawa na hamaki na pia hofu wanasema kuwa chui huyo amewafanya kusalia katika majumba nyakati zote. Na serikali imeanzisha shughuli za kutoa usaidizi kwa watu 1500 ambao walifurushwa katika mashambulizi ambayo yalitekelezwa na wezi wa kaskazini. Iliwabidi baadhi ya wenyeji kukimbilia usalama wao kukwepa mashambulizi hayo katika maeneo mengine. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini pia limeanza jitihada za kutoa chakula, maji na vilevile mahema kwa walioathirika. Kwa sasa changamoto zaidi ambayo inawakabili ni watoto ambao masomo yao yamekatizwa kutokana na mashambulizi hayo. Umekuwa ukitazama Dakika Moja na Citizen. Mimi ni Franklin Wambugu na kutakia siku njema.